So tunaikumbuka vizuri sana hii video. Hii ndio video ambayo imeweza kuibua kizaazaa kikubwa zaidi kwa upande wa Zuchu. Ni moja ya tukio ambalo lilikuwa linatarajiwa kwamba lingeweza kutokea kwa upande wa Zuchu, lakini alichokuja kukisema Zuchu ndicho kitu ambacho kimewaogopesha watu wengi zaidi na kuacha mshangao mkubwa sana kwamba kwa nini Zuchu amekuwa ni mtu fulani hivyo wa kureact kwa vitu vidogo vidogo ambavyo anajua kabisa kwa namna Diamond alivyo lazima vingeweza kutokea. Sasa niko hapa kushare na wewe kila ambacho Zuchu ameweza kukisema ama tamko lake baada ya hiki ambacho kimeweza kuonekana kule mkoani Mbeya, Diamond Platnumz pamoja na huyu dansa ambaye anafahamika kwa jina la Ashley. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kapate kufahamu ukweli wote. Ila naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana za mastaa ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa on time. Kwa hiyo ili usiweze kukosa story yote ya star ambayo unamkubali, basi hakikisha tu umetumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi nataka kushare na wewe mwisho wa hii video hapa. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni moja ya moment ambayo kiufupi watu walipokea kwa mikono tofauti kabisa. Mashabiki ambao wanamkubali Zuchu waliweza kulalamika na kusema kwamba Ashley hapa hakuwa amefanya poa kabisa, na ukizingatia Zuchu ni mwanadada fulani hivi ambaye kiufupi huwaga ni mtu mwenye wivu sana kwa mume wake. So hiki kitendo watu walikuwa hawajakipokea kabisa kwa mikono miwili, na wakasema kwamba kama ikiwezekana basi huyu dancer akapate kuomba msamaha kwa Zuchu. Na guess what? Huyu ni dancer ambaye pia anafanya kazi na Zuchu. Sasa hili tukio limekuja kumuibua Zuchu na kumfanya akaweza kutoa tamko zito sana, ambapo unaambiwa kwanza kabisa Zuchu amemwomba Ashley aweze kwenda kuomba msamaha, lakini cha pili unaambiwa kwamba amemwambia Ashley ahakikishe video hii haisambai, inafutwa hii video kutokana na vile ambavyo yeye anafeel. Lakini pia inasemekana kuna hatihati kubwa sana ya huyu mwanadada ambaye ni dancer aliyeajiriwa na Zuchu, lakini anafanya Diamond kutokana na kwamba ni dancer Zuchu. Inasemekana yuko kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kufukuzwa kazi kwa sababu Zuchu alishawahi kumwandafia ama kumwogopa, kumtilia mashaka kipindi cha nyuma huko kwamba alikuwa anatoka na Diamond Platnumz. And of course taarifa zilitrending sana kwamba alikuwa anatoka na Diamond Platnumz, ijapokuwa hazikuwa na confirmation kwa maana ya uthibitisho wowote. Lakini inasemekana so far ni kwamba kwa hasira alizonazo Zuchu, tusije kashangaa kuona Ashley ikifukuzwa kazi na mwisho wa siku akaendelea na mishemishe zake nyingine. Sasa ni tukio ambalo by the way kila mmoja amelipasive kwa namna yake, lakini wengi wameonekana kutokufurahishwa kabisa kwa sababu inaonekana kwamba anamharibia kwa namna fulani hivi Zuchu, na lazima Zuchu aone wivu. Kwa upande wako tuambie, unadhani ni moja tukio ambalo kwa upande wako umelipokea vyema, labda kwamba ni sehemu ya kazi, au kweli Ashley amezingua? Kwa sababu ukiangalia hata Diamond mwenyewe kuna namna alikuwa anataka kumzuia fulani kwa jinsi alivyokuwa anakuja. So tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini ya hii video, nini maoni yako? Muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.